Ninaamini kwa maandiko hayo hatutahesabiwa haki kama hatutatambua wajibu wetu kwa masikini, kwa yatima, kwa wajane. Kama wewe ni baba au mama wa familia, unapowahudumia watoto wako, hebu fikiria watoto wa yule ambaye hana baba au mama. Utakuwa unamuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hebu fikiria unajishughulishaje nao. Kama wewe ni mama una mume au ni baba una mke, hebu fikiria yule asiye na mume au yule asiye na mke. Haleluya. Alafu ujue unajishughulishaje na watu kama hao. Lazima. Anasema lazima kwa sababu ni ndio chaguo. Ndivyo vitu vinavyotuhesabia haki, ndivyo haki ya Mungu inavyokuja. Na pengine siku wewe, haki ya Mungu ndio inayompa mtu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofautisheje? Sala na maombi tunaomba, bila haki ya Mungu haiwezekani. Unajua sala na maombi haitendi haki ya Mungu. Ni matunda, kila mtu anayetenda haki lazima aombe na nguvu ile inakuwepo. Lakini haki, sala na maombi haikufanyi wewe ukawa ni mtu ambaye unawapenda watu na hapana. Kuna watu wanaomba sala sijui zinaitwa ngapi. Kuna mtu anaomba asubuhi, mchana, kila wakati anaomba, lakini huko ndani hamna upendo. Usidhani kwamba atahesabiwa haki. Huyu Mungu tunayemuita mwenye haki, usidhani kwamba atahesabiwa haki kwa sababu alikuwa anaomba sana. Mkitaka msome Injili ya Luka 18 kuanzia 9 pale, mtakuta sala za watu wawili, sala ya Farisayo na mtoza ushuru. Utajua ya kwamba Mungu hakuhesabii haki kwa namna unavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyo anatazama content, ni nini ambacho kiko, umebeba nini huko, makusudi ya moyo. Kama kwenye moyo wako umebeba kumnyoshea kidole yule, umeshaharibu hata kama ungalikuwa una kitu gani. Haleluya. Epuka kabisa kwenye maisha yako kunyoshea mtu kidole. Yesu anaanza mahali pale anasema, Yesu alitoa mfano wa kuonyesha namna gani ya wale watu ambao wamejikubuhu wa kujihesabia wao ni wenye haki. Si ndio maandiko yale yanavyoanza? Akatoa sasa ule mfano. Lakini tutapata kuona vizuri. Twende kitabu hiki cha Ayubu hapo mbele. Tunasema tuko bado kule nyakati za sheria. Kitabu cha Ayubu ile sura ya 31. Twende moja kwa moja mpaka mstari wa 16 na tutasoma 16 mpaka 22. Haya maandiko yanataka twende nayo taratibu kabisa. Ayubu 31 16 mpaka 22. 16 na anasema hivi. Ayubu anasema, mwenye haki wa Mungu, ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeatia kiwi macho ya mwanamke mjane. Yaani ikiwa nimewanyima maskini haja zao, wana haja akanyima, au ikiwa hakumsaidia mwanamke mjane. Muona imeshakuja tena maskini mjane. Kuna saba. Au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila. Aha, masikini, wajane, mayatima. Haleluya. Anasema, anaeleza, utaona anakofika. Anaeleza huyu ni baada ya kupita kote, mateso wanamwambia huyu, wanamueleza wewe utakuwa umefanya. Akaanza kutafakari, mbona haya nimeyafanya haya. Haya anajaribu kuonyesha, anajaribu kutathmini vile vitu ambavyo anajua amefanya ili vikampa. Anasema hadi ule wa 17, au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila. Ndio maana niwaambia sisi lazima tunapokula na familia zetu kumbuke wale wasio na baba au mama. Haleluya. 18 anasema, la, tangu ujana wangu alikuwa pamoja nami, kama kwa baba, nami nimekuwa ni kiongozi cha mjane tangu tumbo la mamangu. Ayubu anasema. 19. Ikiwa nimemwona mtu kaangamia kwa kukosa nguo au wahitaji kukosa mavazi. Anaendelea. 20. Ikiwa viuno vyake havikunibarikia, au kama hakupata moto kwa manyoya ya kondoo zangu. Anazungumza hawa watu hawa wahitaji hawa. 21. Ikiwa nimewainulia mayatima mkono. Yaani ameacha, amewainulia manake hakuwasaidia. Nilipoona msaada wangu langoni. Ikiwa niliwainulia mayatima, ikiwa sikuwasaidia hawa watu mayatima. Sasa 22 hii kamate vizuri. Kama amefanya, ikiwa kufanya hivyo vyote hapo, anasemaje? 22. Basi bega langu nalianguke kutoka mahali pake. Na nisema tukianza kuzungumza maandiko usiende kuzungumza, hakuna mfano hapa. Ili bega hili mahali pake ni wapi? Hapa Kama hakufanya hivyo anasema basi ili bega lake lianguke kutoka mahali pake. Tukimaliza hapa tutakuwa na nafasi kusema okay, hebu sema basi. Kama wewe unaweza kusema kama Ayubu, mwambie Mungu kama sijafanya hivi basi bega langu lianguke hapa, litoke hapo lidondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona habari za mambo. Anasema na mkono wangu uvunjike mfupani mwake. Yaani sio uvunjike ovyo ovyo, uvunjike kwenye mfupa wake, uvunjike kama hakufanya hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tunajifunza hapa? Nini tunajifunza hapa? Ayubu anaorodhesha vitu ambavyo alikuwa akivifanya kwenye maisha yake, ambavyo ndivyo vilimfanya Mungu aguswe na maisha yake. Anaviorodhesha siri, anaorodhesha siri ya yeye kuwa mpenzi wa Mungu, kuwasaidia wajane, yatima, masikini. Huo mstari wa 22 anasema kama sikufanya hivyo basi bega langu lianguke kutoka mahali pake na mkono wangu uvunjike. Maana yake anasema kama mikono yangu haikutumika kwa kazi ya upendo kwa watu wahitaji, basi haina haki ya kuwepo kwenye mwili wangu. Kama wewe umepewa miguu na kuna mtu ambaye hana miguu, halafu kutumia miguu yako kwa ajili ya yule ambaye hana miguu, basi miguu yako haina sababu ya kuwepo. Sijui unanielewa? Kama mikono yako wewe unayo yote, halafu haikutumika kwa ajili ya mtu ambaye asiye na mikono, huna sababu ya kuwa na hiyo mikono, bora ikaondoka. Kama macho yako wewe unayo yote, unaona, hayakutumika kwa ajili ya mtu asiyeona, huna sababu ya kuwa na hayo macho. Apewe mtu mwingine ambaye atayatumia vizuri, wewe uwe kipofu tukusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine tukimaliza hapa tuseme wale ambao hawana sababu ya kuwa na viungo walivyo navyo. Tutakuja hapa siku hiyo ya wahitaji, tutawaleta watu wenye wahitaji mbalimbali, tutaona baadhi ya hivi vitu tunavyozungumza. Aha, tutawasaidia kwa sababu ya uhitaji mbalimbali wa sehemu hasa ya viungo vyao na hawawezi katika namna hiyo. Sasa sisi kama tuna viungo na tumepewa hivyo na hatuvitumii kuwasaidia, ni sawa na kusema mbele za Mungu kwamba hakuna sababu ya hivi kuwa navyo, ni bora visiwepo. Ndio maana asema ikiwa sikufanya hivyo basi bega langu litoke au mikono yangu ivunjike kwenye mifupa yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So tunaenda kwa undani, na ninataka kuambia kwamba hivi ninavyozungumza hivi ndivyo ambavyo vinamfanya mtu kuwa mwenye haki.
Ndivyo vinavyomfanya mtu kuwa mwenye haki, na havina chochote cha kufanya na kwamba nina kiasi gani, mimi ni tajiri, mimi ni maskini. Nimekuambia kila mtu ana mtu wa kumnyoshea mkono, na kadiri unavyowanyoshea watu mikono yao kutoa, ndivyo unavyopokea. Tuliangalia wiki iliyopita, Yesu anasema wapeni watu vitu na ninyi mtafanya nini? Mtapokea kwa kipimo gani? Cha kujaa na kusukwasukwa. Haleluya. Kwa hiyo maana yake usipowapa watu vitu, wewe upokei. Sina namna ya kuelezea namna hiki kitu kilivyo wazi na ukweli. Watu wasiotoa hawawezi wakafanikiwa kamwe. Na waeleza mchana peupe, japo kuna giza, hutaka ufanikiwe kama hutoi. Haleluya. You must give. Toa. Useme mimi pale Bwana nitoe nini? Mimi pale toa. Haleluya. Kama unataka upokee. Baraka ni kwa ajili ya watu wanaonyosha mikono yao na kuwagusa wengine. Haleluya. Usiseme kwa sasa mimi nitatoa kwa nani, nitafanya nini? Ndio maana nimesema tunalo jukumu, tunao wajibu. Au ni wapi ambako napaswa kutoa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na namna ambavyo Mungu amekubariki. Je, una malengo ya kuinuka? Kuna siku unayotaka kubarikiwa uinuke juu ya pale, jifunze kutoa. Haleluya. Wasema Bwana, mimi mshahara wangu mwenyewe shilingi 50,000 kwa mwezi. Hiyo 50,000 unatoa nini wewe kwa watu wahitaji? Nini unachotoa? Au unasema mimi mshahara kidogo hivyo bwana. Wewe baki na huo kidogo. Siku moja na utapotea na wala hutauona hata huo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu hutoi. Heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nazungumza maneno haya kwa sababu tunapokuja hapa kuangusha maombi ya kuvunja roho ya umaskini, ni lazima tujue pia kanuni ambayo haizuiliki na shetani ya kupokea. Hakuna anayetoa ambaye shetani anaweza kazuia kupokea kwake. Hayupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua anaweza kapigana na wewe, akapigana na wewe, lakini kuwa mtu mtoaji, halafu wewe muombe Mungu. Ataachilia madirisha yake ya mbinguni, atapitisha kutoka kwenye kona yote ile, atakubariki kadiri ambavyo unabariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tena anasema ya kwamba atakubariki, yaani ukitoa wewe utajaziliziwa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Siri ya haki ya Mungu. Tunaenda kumalizia huko kipindi cha sheria. Tufungue kitabu kile cha Walawi. Unajua kitabu cha Walawi ni kitabu cha sheria kweli kweli. Juzi ile nilikuwa nawaeleza kwamba hata hii sheria hizi za zaka tutoe nini zote, usipotoa zaka na nini. Sawa, kama wa kuhesabu nilikupa nafasi ya kuhesabu na hakikisha umetoa 10%. Kama huwezi kuhesabu, fuata kutoa kwa ukarimu kila ulicho nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ilishanishinda zamani 10%. Ninazidi kukaza mwendo kumwomba Mungu anipe neema ya kutoa kwa ukarimu. Haleluya. Haleluya. Manake kwa ukarimu navyokuwa nawe nitoe. Nitoe. Hata kama Mungu akiniambia basi toa 100% basi nitoe. Yule mwamasi alitoa senti 2 ndio aliyokuwa nayo peke yake. Si ndio 100% yake? Alibaki na kitu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mjane wa Sarepta alipomkandia unga Nabii Elia alikuwa na unga mwingine. Haleluya. Alitoa 100%. Kwa hiyo tuone wakati huo Mungu anaweka sheria, maana unajua hii kitu cha kutoa fungu la 10 na nini, waliambiwa Walawi. Walawi hawa hawakuwa na sehemu ya urithi wa ardhi kule kwenye ile nchi ya ahadi, kwa sababu wao waliwekwa wakae madhabahuni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo wale waliokuwa na urithi wa ardhi wao ndio walikuwa wanalima kule wanapata mazao. Sasa wakaambiwa ninyi, kwa sababu hawa hili kabila la Lawi hawa wanakaa madhabahuni, ninyi mnao mwenye ardhi, ninyi mtatoa sehemu ya fungu la 10.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Much as sitaki kulichafua neno hili la Mungu, lakini niseme hivi, huku wakati unaweza ukaitwa ukawa Mlawi, ndio tunakaa huku mahekaluni na tuna jukumu, na unapotoa na sehemu ya 10, wale watumishi wa Mungu wana haki kabisa na watendi dhambi kwa kutumia hiyo sehemu. Lakini nami kama mtumishi wa Mungu sijanyimwa na mimi urithi, naweza nikawa na urithi wangu na mimi ninachofanya kama alivyofanya Paulo. Alisema mimi sikuhangaika naye, alikuwa na kazi zake, anafanya shughuli zake. Haleluya. Ndio maana hakusema basi mniletee na mimi sehemu ya fungu la 10. Yeye hakuweka, alikuwa na urithi wake na kazi zake anafanya. Ndio maana anasema kwa kushika kazi hivi nimemuonyesha kila mmoja imembidi kufanya kazi na awasaidie watu wahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio ambie nende mkafanye kazi, alafu mnisaidie mniletee mimi ni mhitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapa watu wake kadiri anavyotaka. Akiamua kukugusa umguse mtumishi wa Mungu, ataamua na wala hutaambiwa na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hajakwambia kwamba watu wahitaji. Tuone alichokuwa anasema mambo ya Walawi 19, tukisoma mstari wa 9 na wa 10. Tukianza wa 9 tutapata kuona namna wanavyoanza Walawi. Walawi 9, 19, 9 na 10. Anaanza sasa, anawaambia wale wana wa Israeli, na mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye masazo ya mavuno yako. Wala usiyakusanye, mstari wa 10, wala usiyakusanye masazo ya mizabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako yaliyopukutika. Uyaache kwa ajili ya masikini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaonyesha ule mstari ambao nilikuwa nawaelekeza, lakini nataka kuambia namna Mungu alivyokuwa anawajali maskini. Na wale watu wengine ambao hawajawahi kuishi maisha maskini, nitawaeleza leo uhalisia wa huu mfano. Yaani Mungu anasema kwa wale ambao walikuwa na mashamba, usiokote kila kitu, acha vinavyoanguka, acha kule kwa ajili ya watu maskini. Kuna watu hawaelewi na wala hawawezi kuelewa. Sisi tumefanya hivyo. Kwa taarifa yako, tumefanya hivyo. Watu wakishavuna mahindi kule, nakumbuka kwa tulikozaliwa, sisi tunarudi na vifuko kuanza kukusanya yale. Ndicho anachosema, ndicho Mungu anachosema hapa. Haleluya. Kwa hiyo anawasita wale wavunao wasiokote okote kila kitu, waache hivyo vingine kwa ajili ya watu maskini. Na nimefanya hivyo. Nilifurahi kweli nilivyosoma hapa. Kwa nimejua kweli kumbe niliishi umaskini. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuja sasa yule unapokusanya kule mnaanza kupukuchua na ninyi mnapata chakula. Ndicho anachosema Mungu. Moyo wake uko na watu wake, uko na watu maskini, na anataka wale wenye walio nacho wawajali kwa kila namna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na unaona maneno haya anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Maana yake ni nini? Maana yake anasema hivyo ndivyo nilivyo. Namna hiyo ndivyo mimi nilivyo. Mimi maana yake anasema mimi ni baba wa yatima. Mimi ni baba. Mimi ni Mungu wa hao maskini. Mimi ni Mungu wa hao yatima. Kwa hiyo waacheni, wapeni chakula, waacheni wapate chakula. Haleluya. Watu waliobarikiwa siku hizi wamezidi, hawataki kufanya kazi, wana mikono wamezidi. Kama hutaki kuwasaidia, nilishai kukuambia acha maneno yako na hao watu. Kwa nini unatafuta laana zaidi? Wanaomba omba huko barabarani. Unajua historia yake? Iwe hivyo isiwe hivyo, kama usukumwi na Mungu waache, acha maneno. Haleluya. Wapo maskini kila wakati, na wapo sisi tutasimama mbele ya Mungu kwa hukumu. Mungu anataka tuwasaidie.
Wapo mahali pote ulimwenguni, hawatakaa waishi. Ninafikiri kwa wale ambao wasiofahamu, taifa la Israeli pekee mpaka sasa hivi, pamoja kwamba lilipotea likaja likaanza tena, ndio taifa pekee katika ulimwengu, na mimi naamini ndio upekee, anaamini kile kitu cha Mungu hakipotei. Ndio taifa pekee lenye sheria ndani ya sheria za nchi yao ya kwamba kuto kuwasaidia maskini ni kosa la jinai. Wale watafiti wanaojua kuchunguza wakatafute sasa huko kwenye sheria, ndio nchi pekee duniani kuto kuwasaidia maskini ni kosa la, na unajua kosa la jinai unaweza kwenda kufungwa mahakamani. Naamini wao ni kwa sababu watu wa Mungu. Sasa sisi naweza ikawa si kosa, haipo kwenye sheria za nchi yetu, lakini ni kosa ambalo litatuzuilia mbinguni. Haleluya. Litatuzuilia kuingia mbinguni. Unajua kosa la jinai ni kwamba linaweza likakupelekea kufungwa. Maana yake kama una kipato fulani kwa tu huku ukiwa unafanya kazi kuna kitu unakatwa kwa ajili ya kodi ya serikali. Kule kuna kitu kinakatwa kwa ajili ya watu wahitaji. Haleluya. Na mtu yeyote akikwepa hicho ni kosa la jinai, unaweza ukafungwa kwa ajili ya hilo. Hebu jiulize, ingalikuwa ni kosa la jinai kwako, ungalikuwa wewe uko hapa uko jela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ingalikuwa kutokusaidia maskini wale ulichonacho ni kosa na unashtakiwa, wangapi ambao wangekuwa hapa Wakristo? Wengi wangekuwa jela. Sio hivyo tu tunazungumza haya basi mara moja mwezi wa 10 tunasaidia maskini. Wewe umekula mwaka mzima umekula. Imefika siku ya wahitaji, sina bwana, sina bwana. Andikisha pale kwa niki tukusaidie. Wewe si mhitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andikisha kama huna cha kumpa mtu mhitaji, kama uwezo kanyosha mkono na unakula kuanzia Januari mpaka Disemba. Andikisha.